Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Leo kutachemka kule jijini Nairobi. Edwin Sifuna pamoja na timu yake ya Linda Mwananchi watakuwa na mkutano wa People's NDC pale Ufungamano House. Kwa upande mwingine, naye Oburu Odinga atakuwa na timu yake ya Linda Ground, watakuwa na NDC ya ODM Jamhuri Grounds. Tunapozungumza sasa, watazamaji wangu, kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa kwa sababu kulingana na ripoti ambazo tunazipata ni kwamba njama zimeanza kufanywa ili kumzuia Edwin Sifuna pamoja na viongozi wengine wa Linda Mwananchi wasiendeshe shughuli zao siku ya leo, shughuli zao za kisiasa pamoja na kukutana na wananchi. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka wa 2026, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike hii video na pia muweze kusubscribe ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yameanza kuchemka kule jijini Nairobi kwa sababu kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa. Maofisa wa polisi wameanza kushika doria, wameanza kukita kambi maeneo tofauti kule jijini Nairobi CBD na pale Ufungamano House tayari wamefunga ili kumzuia Edwin Sifuna na wafuasi wake wasifike hapa ili kuendesha shughuli zao za kukutana na wananchi, kufanya mkutano wao wa People's NDC. Tofauti ambazo zinaendelea kushuhudiwa ndani ya chama cha ODM, watazamaji wangu, zinazidi kumaliza hiki chama, na leo ndio tunataka kujua, je, hii ODM itaendelea kuwa strong, itaendelea kuwa na ule umoja, itaendelea kuwa na nguvu, ama leo ndio itasambaratika? Kwa sababu kila kitu kiko wazi, kinaoneshana kabisa ODM bila Oburu, ODM bila Edwin Sifuna, bila Orengo, bila Babu Owino sio ODM tena. Oburu Odinga ameshindwa kabisa kuongoza hii ODM kulingana na matakwa ya wananchi, kulingana na vile ambavyo supporters walikuwa wanasimama na baba Raila Amolo Odinga. Kule Jamhuri Grounds tayari watazamaji wangu, tayari mkutano umeanza kuandaliwa tayari. Hapo jana shughuli zilikamilika, viongozi wa ODM wakakutana wakafinalize kile kitu, na pia kwenye upande mwingine naye Edwin Sifuna, unajua yeye ako na ground, ako na wafuasi wake, na tayari vijana wa Gen Z wamesema ya kwamba leo ni leo. Kama wamefungiwa Ufungamano House, wajua ya kwamba kuna mahali pengine ambapo watatafuta, hata kama ni hapo Nairobi CBD katikati, wataenda hapo ili wafanye mkutano wao wa People's NDC. Chama ni wananchi, chama ni hawa supporters, bali chama sio wale viongozi ambao wanataka kupanga mambo yao tofauti na vile ambavyo wananchi wao wenyewe wanataka. Sasa hivi tunajua Edwin Sifuna ako na ground, hata mahali imefikia, hata wakimfurusha leo Edwin Sifuna kutoka ndani ya chama, tunajua kabisa yeye ako na interest ya wananchi, yeye ndio amependekezwa na wananchi kama People's Party leader wa chama cha ODM. Kabla sijaendelea zaidi watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa niweze kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi. Hii mapema yote hali iko namna gani? Wale supporters wa Edwin Sifuna, je, wameanza kujitokeza? Na kwa upande mwingine wale wengine wa Linda Ground nayo hali iko namna gani? Na vijana wa Gen Z wako na ujumbe gani wakati wanasubiri kumpokelea Edwin Sifuna pamoja na kina Orengo katika mkutano wa People's NDC kule Ufungamano House? Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, na kumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Very much, the beloved citizens of the Fourth Estate. It is a nice evening for me here. My name is Oluoch Babu. First and foremost, I want to issue a very clarification on the things that are going to happen tomorrow. Tomorrow we have two main events. The events that have diverged from a one largest institution from Eastern and Central and the center of Limpopo, that is ODM. ODM tomorrow has its National Delegates Conference, and the first conference is going at along Ngong Road, Jamhuri Park. This is the conference that is being led by the Tumbocrats, the walking Mongoloids. It's called the Linda Tumbocrats Conference, National Delegates. And we have another national delegates that we have awaited for long. The delegates being led by the likes of Edwin Sifuna and the party leader that we are going to unveil tomorrow, Babu Owino. This is the Linda Mwananchi National Delegates Conference. And I want to urge the fellow beloved patriot of this nation, let us reawaken our collective consciousness. We know that tomorrow, these thugs, these mafias, These cabals and the shenanigans have planned to destabilize the mass protest that we will having tomorrow at the Linda Mwananchi National Delegates. Because Linda Mwananchi National Delegates is the only delegate that have the grievances of the peoples at the bottom of his or at the bottom of the heart. But this is trying to be despised by these walking Mongoloids at the Linda ground pogroms. We want to tell you, Dr. Oburu Oginga, since you don't want a competitor, you are the senator of Siaya, but the issues of the oversight have become a very harder for you. You don't even have, or you have not been well versed by the issues of oversight. I want to give you a restricted drumming of warning with any intermittent nocturnal topic that anything that will happen to the Linda Mwananchi Brigade tomorrow, that will be something that you will be the person to be responsible for that, because you are a figure that is leading the goons, being led by Opondo Kaluma and this stupid mafia from Garissa, Junet Mohammed. I wonder how even he managed to get the vote from the Luo Nyanza. But it is good time we have realized him. We have entrusted him for a long time. A person who can combat corruption, a person who can adhere to human dignity, but he has baptized himself to become an emblem of his own variances. Due to that fact, we as the people of Kenya, we have decided that tomorrow we are at Linda Mwananchi ground, Linda Mwananchi National Delegates. After that, we are waiting for Sunday, that is 29 of March 2026. We will be at Tononoka ground, Mombasa County, for the Linda Mwananchi tour. And anything that will be attended to, the only thing that we are preaching.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Vijana wa Gen Z wanaendelea kujiandaa ili wafike kule jijini Nairobi, Ufungamano House. Kuna hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua ni nini ambacho tunakitarajia kiweze kufanyika siku ya leo. Ni mageuzi gani ambayo yatakuwa yanafanywa ndani ya chama? Je, Oburu Odinga ataendelea kuwa party leader ama nafasi yake itachukuliwa na kiongozi mwingine? Je, huyu Secretary General Mheshimiwa Edwin Sifuna ataendelea kuwa mwanachama kweli wa ODM baada ya kufurushwa? Kwa sababu najua leo ile njama ambayo imepangwa ni ya kumfurusha Edwin Sifuna kutoka kabisa ndani ya chama cha ODM. Usisahau ya kwamba pia kuna viongozi wengine kama kina Osotsi ambaye ni deputy party leader wa chama cha ODM. Huyo ni mmoja ya viongozi wengine ambao wamejiunga na Linda Mwananchi. Kwa hivyo siku ya leo watazamaji wangu, wewe sijui kwa maeneo gani kule jijini Nairobi, kama utapata nafasi ya kujitokeza, basi itakuwa ni vyema uweze kufika kwenye mkutano wa Linda Mwananchi, kwa sababu najua hapo ndio interest ya wananchi iko, hapo ndio wanaona kuna future, hapo ndio wanaona kuna ile ODM halisi, ile ambayo inamsikiza mwananchi, inasikiza ground na inasimama na mwananchi wakati anapitia kipindi kigumu katika maisha yake hapa nchini Kenya. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na huu mkutano wa siku ya leo, mikutano miwili kutoka kwenye upande wa ODM. Tuseme tu kwa kifupi watazamaji wangu, hii mikutano yote ni ya ODM, lakini kuna ODM ya kusikiza mwananchi, ya Linda Mwananchi, na kuna ile ingine ya kulinda ground, kulinda interest zao, kulinda tumbo, ambayo itakuwa inaongozwa na Oburu Odinga. Na wewe mtazamaji wangu, kama umefika jijini Nairobi sasa hivi, hali iko namna gani? Je, unaona vijana wa Gen Z wameanza kujitokeza ama hali iko namna gani? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.